Kwenye orodha ambayo imekuwa ikiendelewa kufuatiliwa sana ndani ya mitandao ya kijamii, na hapa nikianza na Mange Kimambi ambaye pia ni miongoni mwa watu ama wahalifu ambao wamekuwa wakichafua taifa letu la Tanzania, sio kwa udhalishaji, lakini pia hata katika mambo mengine kadha kadha kwa viongozi wetu wa msingi, akiwemo pia hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuchafuliwa vikali na kwa ukubwa sana kwa Mange Kimambi katika akaunti yake ya Mange Kimambi. Lakini pia niweze kuzungumzia swala zima pia la Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, ambaye kwa sasa hivi pia amekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao bila shaka kama kungekuwa na zile tuzo ambazo inabidi ziweze kutoka ndani ya viongozi bora ndani ya mwaka wa 2024, basi kama ni katika orodha, basi hawa wanapewa ile big yes na big 100%. Lakini pia hata kwa kiongozi pia Sabaya ambaye pia sasa hivi ameingia kwenye orodha ya kuweza kufuatiliwa ndani ya mitandao ya kijamii. Lakini katika hilo kulikuwa na ushauri ama maoni mengi sana ambayo yamekuwa yakifuatiliwa, lakini pia na yote kote kumekuwa na attention kuweza kuona kwamba je, itakuwaje kwa Ole Sabaya, kwamba je, anaweza akapata au akalamba uteuzi ama je, kunaweza kukatokea mkeka ambao unaweza kumfanya Ole Sabaya aweze kurejea mjini. Basi mambo ndo kama hayo, orodha ndo kama hiyo ambayo imezidi kufuatiliwa ndani ya mitandao ya kijamii kwa Paul Makonda, Ole Sabaya, lakini pia na muhalifu Mange Kimambi ambaye bila shaka amekuwa ni kama mwiba ndani ya serikali ya Tanzania, lakini yeye amekuwa pia ni chachu ya kuweza kufanya wananchi wengi sana waweze kumchukia Mange Kimambi, yani hata kama hujawahi kumwona, lakini kutokana vile ambavyo amekuwa akivifanya, yani vimezidi kuleta sumu kubwa sana ndani ya wananchi wa Tanzania. Tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.